Namna ya kupambana na hali yoyote unapokuwa kwenye ulinzi, kwenye lindo au kwenye vita. Lakini kilichotokea walianguka. Tafsiri yake ni kwamba Mungu anaweza akamtuma malaika kwenye muonekano wa kibinadamu, wakati mwingine anaweza akamtuma kwenye reality yake. Sasa hapo wakishuka, ndio maana akasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu? Bwana Yesu atusaidie sana. Unadhani kwa nini mchawi anaogopa kwenda kwenye nyumba ya mtu aliyeokoka? Au kwa nini mchawi anaogopa kwenda kuwanga kanisani? Kwa nini kwenye kanisa la kweli? Kwa sababu anajua kilichoko pale. Akisema aje hapa au aje kwenye nyumba yako, akalikuta lile giant lenye urefu wa zaidi ya ghorofa 40. Yeye hatua zake 150, huyo mchawi, lile giant ni hatua yake moja. Kwa hiyo linaweza likamtembezea bakola zisizokuwa za kawaida kwenye huo usiku. Ndio maana wakati mwingine unakuta wanafanya nini? Wanaogopa au wanasema fulani ni mchawi sana yule. Sio mchawi, wanajua kile ambacho wanakutana nacho hapo. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa niko mazingira fulani, Mungu akanifunulia kitu cha ajabu sana. Nikaona roho iliyoasi, pepo. Yule pepo urefu wake ambao nilimuona nao ilikuwa ni usiku, alipita mpaka miti. Hapo nilimuona kwenye muonekano wa kawaida, sio kwenye reality hasa asili yake. Urefu wake alipita mpaka miti. Lakini kuna wakati nilipokuwa nimefululiza sana na huduma kutaja mitume, manabii wa uongo, kuzimu inavyotenda kazi, wale manabii na mitume walishindwa kupambana na mimi. Nilikuwa napambana nao kila siku na ninawashinda. Kwa hiyo walichokifanya, wakaenda kuomba kwa Lucifer wapate support. Kwa akamwambia, baba Lucifer, tumeshindwa kule, tunadhalilika, katusaidie. Siku hiyo nilikuwa nimelala, Lucifer alikuja akiwa kwenye appearance ya ajabu mahali ambako nilikuwa nimelala. Na nilipokuja pale lilikuwa halizungumzi chochote, lipo kimya, lakini muonekano aliyokuwa nao nilipomuona mimi, alikuwa na uwezo akamshika mtu kwa mkono mmoja hapa kifuani hapa, akamshika alafu akikunja tu hivi, wewe huna mbavu hata moja, anakuvuruga kabisa kabisa. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye yale mazingira, sauti nyingine ya kipepo ikawa inasema mwisho wako ndo leo, lazima ufe. Nilipokuwa hapo mimi nikaendelea kulitumainia jina la Bwana na Yesu akaniokoa. Na ndio maana nina ujasiri wa kuendelea kunena nikijua hakuna madhara atakayonipata, kwa sababu nafahamu ukuu wa Mungu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mimi nakuonyesha au nakufundisha uwezo ambao Mungu ameweka upande wako. Lengo sio kuwaabudu malaika, hapana, Biblia imekataza. Bwana Yesu atusaidie. Na sikufundishi kwamba uombe malaika, kwamba ukipita kwenye changamoto malaika fulani nisaidie. Hapana, sisi tunaomba kwa Yesu na tunaomba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoomba kuna wakati Mungu atatuma malaika wake, lakini kuna wakati automatically unapokuwa kwenye maombi ya vita utajikuta unatuma malaika wa vita wakafanye kazi. Naagiza majeshi ya Bwana, naagiza malaika wa Mungu wakapambane na adui zangu. Inawezekana, ila Roho wa Mungu awe upande wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni ufalme uliokamilika na ni ufalme usiotikiswa. Sasa hao malaika wana vitengo vitengo. Kwa mfano, kuna kitengo ambacho ni malaika wa vita. Hawa malaika wa vita kiongozi wao ni Mikaeli. Ukisoma kwenye maandiko utaona hicho ni kitengo cha vita. Lakini pia kuna kitengo cha sifa. Wakati huo wa zamani alikuwa Lucifer. Baada ya Lucifer kuasi, Mungu akateua mfumo mwingine, ila kuna hicho kitengo cha nini? Cha sifa. Lakini pia kuna malaika ambao wakati mwingine Mungu huwa anawatumia kuleta unabii kwa watumishi wake juu ya mambo yatakayokuja baadaye. Mfano mzuri ni yule aliyemtokea Danieli, akampasha habari za mambo ambayo yatatokea baada ya miaka mingi baadaye. Lakini pia alimtokea Maria akazungumza naye kwa habari ya ujauzito ambao ataubeba na mtoto atakayemfungua na jina ambalo atatakiwa kumpa. Hao ni malaika kitengo cha unabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kuna malaika wa uponyaji. Mfano mzuri ni yule ambaye alikuwa akishuka kwenye ile birika akiyatibua maji. Biblia inasema kuna wakati malaika alikuwa anashuka akiyatibua maji, mtu wa kwanza kuingia mle anapona ugonjwa wake. Hao ni malaika ambao wakati mwingine Mungu huwa anawatuma kwenye baadhi ya maeneo vile anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna malaika wa moto. Hebu sema malaika wa moto. Mfano wa malaika wa moto ni wale ambao walishuka Sodoma na Gomora. Waliposhuka kule Sodoma na Gomora, Ukisoma ile habari vizuri utaona maandiko yanakwambia kwamba wakawatoa Lutu na familia yake kule wakaiteketeza. Ule moto ulishuka kutoka mbinguni, lakini Mungu alituma kwanza malaika kitengo cha moto. Bwana Yesu atusaidie kwenda kuhakikisha kwamba kile kinachoendelea kule ndicho ninachokisikia huku kwenye masikio yangu, na walipothibitisha sheria wanasema ikachukua mkondo wake. Lakini pia kuna malaika wa maji. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema, nikamsikia malaika wa maji akisema, ni za kweli na za haki hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda darasani watakwambia kwamba ili mvua inyeshe lazima kuna mvuke unapanda kwenda wapi? Kutengeneza mawingu. Lakini ukisoma kwenye maandiko anasema Mungu akayatenga maji yaliyoko chini ya anga, yani ardhini, na yale yaliyoko juu ya anga. Kumbe pia juu ya anga kuna maji ambayo Mungu aliyatenga wakati anaumba nini? Dunia. Sasa hayo maji ameweka malaika special wa kusimamia. Kwa hiyo kuna wakati tunapoomba Mungu tenda muujiza, ukame umezidi, tupe muujiza wa mvua, Mungu anaagiza tu malaika wake kwamba fungua mvua kwenye eneo fulani waweze kulima na kupata mazao. Lakini pia kuna malaika wa mapigo. Ukisoma kwenye maandiko Biblia inasema wakati Israeli inapigwa na tauni kwa kosa alilolifanya Daudi la kumtuma yule kamanda wake awahesabu taifa la Israeli. Biblia inasema wakati wale Israeli wanaendelea kufa, Daudi alipokuwa sehemu fulani na wazee kadhaa, akaona malaika amesimama kati ya mbingu na nchi, pale katikati ameshika upanga wazi mkononi mwake. Kwa kumbe yule malaika ndo ambaye Mungu alimtuma kuendesha operation ya tauni ndani ya taifa la Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni malaika ambao Mungu alimtuma kupeleka mapigo. Lakini pia kuna malaika wa ulinzi, ndo hao anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kuna malaika ambao kazi yao Mungu anawapa kukutangulia wewe ili ufike kwenye hatima yako. Mfano mzuri ni kwenye taifa la Israeli. Mungu anasema, tazama nitamtuma malaika wangu aende mbele yako na kukufikisha mpaka mahali pale nilipokuandalia. Lakini pia kuna malaika wa makanisa. Hebu sema malaika wa makanisa. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika. Kuna malaika special wa makanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale malaika kazi yao ni kupeleka taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye kanisa husika. Lakini pia hao malaika kazi yao ni kuchukua dokumenti za wote ambao wanawahi kwenye ibada, majina yao wanaondoka nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia hao malaika wakati mwingine Mungu huwa anawatuma kuleta jumbe kadha wa kadha kwenye kanisa lake, vile ambavyo anahitaji kanisa lake liweze kufanya nini? Kupokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sisi tumeokoka, tunamwabudu Mungu, Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, lakini pia Mungu kwa nafasi yake anatumia jeshi la malaika kufanya baadhi ya operation hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta kama adui amekupangia ajali, anapothubutu kukwepesha ile gari ipate ajali, tayari Mungu anatuma mjumbe kwa ajili ya kwenda kusafisha kwenye hilo eneo. Ndo pale anasema huyo malaika ataenda mbele yako, atakutangulia na kukufikisha mpaka pale nilipokuandalia. Kwa hiyo wewe uliookoka hapo ulipo unalindwa na ulinzi usiokuwa wa kawaida. Huna haja ya kuomba maombi ya kinyonge kwa sababu kilichoko upande wako. Wewe unadhani kwa nini maandiko yanasema kwamba mashetani yanamwamini Mungu mpaka yanatetemeka? Mpaka yanatetemeka Mungu uliye naye. Lakini kwa nini sasa shetani akujaze hofu? Na kwa nini unaruhusu mlango wa hofu uingie kwako? Nataka nikwambie, hata ukiumwa mpaka unaona hapa nataka kukata roho, sema sitakufa bali nitaishi. Na kwa kauli yako Mungu anatenda. Ukikiri kushindwa, unashindwa kweli. Ukikiri ushindi, unashinda kweli. Kwa kuna wale watu wanaomba maombi ya kinyonge, anapokuwa usiku anasema, Mungu naomba malaika wako washuke, mwingine akae kwenye kona ile pale ya chumba, mwingine kwenye kona ile, mwingine kwenye kona ile, mwingine akae kwenye kona ile, malaika wako mwingine asimame kwenye mabegi yangu ayalinde, mwingine kule kwenye usafiri wangu pia ulinde, mwingine akae huku uvunguni. Malaika sio sisimizi ambao unaweza ukawapangilia mpaka kwenye mabegi. Mungu ana uwezo wa kutuma mjumbe wake mmoja tu ukalindwa usiku wote. Mungu anaweza akamtuma mjumbe wake mmoja tu ukalindwa kila sehemu unapokwenda. Kwa hiyo neno ambalo nataka nikuache nalo kwenye mchana huu wa leo ni kwamba Tembea kibabe, kwa sababu aliyoko upande wako ni mkuu kuliko yule aliye katika ulimwengu huu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tutamsihi Mungu atupe neema ya kufahamu, ya kumfahamu yeye jinsi alivyo kwenye maisha yetu. Muombe Mungu akupe neema ya kumjua kiundani, ili hata utakapokuwa unapita kwenye vita na mambo magumu usitikisike wala kuogopa. Hata kama watu watakutenga, wewe usitikisike na kuogopa. Kama Mungu alimtuma kunguru ampelekee Eliya mkate kule alipokuwa peke yake, watu hawako, Mungu anashindwaje leo kutenda kitu kwenye maisha yako? Kwa hiyo usifadhaike kwa namna yoyote. Kikubwa tu hakikisha maisha yako yako sawa mbele za Mungu. Maisha yako yanapokuwa sawa mbele za Mungu na unapokuwa mtu wa kujitakasa, ni rahisi kuondolewa kitu kinaitwa hati ya mashtaka. Kwa sababu shetani ana tabia ya kusuka hati ya mashtaka. Yaani akikujua unakosa fulani analitengenezea hati. Ile hati inaitwa hati ya mashtaka. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko kuna mahali anasema damu ya Yesu inafuta zile hati za mashtaka. Kwa hiyo anasuka ile hati, anaenda kukushtaki kwamba Mungu umemwekea ulinzi huyu, lakini mbona jana alikuwa anasengenya na hajatubu? Mungu umemwekea ulinzi huyu, lakini mbona amemuumiza mwenzake kwa mabaya? Mungu unamlinda huyu. Kwa hiyo akisuka ile hati, mlango unafunguka, unaanza kushambuliwa. Na ndio maana unaambiwa hivi, ikitokea mtu akafa hapa alafu akapaa, akifika pale kwenye geti la mbinguni kuna ukaguzi wa hatari. Kwa hiyo ukifika pale unakaguliwa. Kimafunuo tunasema ni geti la mbinguni. Lakini kuna sehemu niliwahi kuambia panaitwa Shiole Mapukizie, pale kwenye njia panda mbili. Kwa hiyo pale aliko yule malaika niliyekwambia, pale unafanyiwa ukaguzi. Ule ukaguzi wanachunguza vazi lako ulilovaa. Wakikuta lina madoa, malango yanafungwa, alafu sauti itasikika inasema sikujui wewe wala sikujui utokapo. Ndo hapo Biblia inasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa hiyo chochote kibaya ambacho mtu anakifanya, kuna watu wanasema eti ukiwa shuleni bwana ni rahisi kumkosea Mungu. Sisi tulipita shuleni na tulilinda utakatifu wetu. Na mimi namshukuru Mungu kwa kuniokoa baada ya kumaliza kusoma. Aliniokoa nikiwa humo humo kwenye masomo, ili uwe ushuhuda kwa wale wanaokiri udhaifu kisa wapo shuleni. Kuna mtu anakuambia huko kuna vishawishi vingi, huko si kuna mambo mengi. Mambo mengi ni kwa yule asiye na Yesu, ila kwa yule anayejitambua na anayeelewa ufalme ulioko upande wake hakuna kishawishi chenye uwezo wa kumshinda. Kwa hiyo chochote utakachofanya kinakuwa doa. Kinapokuwa doa, ukifika pale wanakukagua na kunakuwa na mapepo kabisa. Yale mapepo wakati mwingine yanaweza yakakudhihaki. Unajua hivi vyuo vya Biblia hata kuzimu vipo. Kuzimu kuna chuo cha Biblia ambacho ni special kuyafundisha mapepo ili yajue namna ya kupambana na mtu aliyeokoka. Kuna chuo cha Biblia ambacho ni special kufundisha wachawi na mawakala wengine wa kishetani ili wamfahamu Mungu wa hao waliookoka na wajue mbinu za kufanya ili kushindana nao. Kwa hiyo anaweza yakaja na Biblia yakakagua vazi lako, likionekana lina doa, wanaanza kusearch kwenye hati na kwenye kitabu cha kuzimu. Mtu anapookoka hapa leo, kule kuzimu wanalia, wanasema amekufa, kwa sababu jina lake linafutwa kwenye kitabu cha nini? Cha hukumu. Yule mtu jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha Mungu. Kwa hiyo anakuwa amekufa kuzimu, amezaliwa upya kwenye ufalme wa Mungu. Huyu mtu ikitokea akatenda dhambi, anakufa huku. Biblia inasema mna jina la kuhai lakini mmekufa. Maana yake anakufa huku kwa Mungu, anazaliwa tena wapi? Kuzimu. Kwa hiyo wakikuta vazi lako lina doa lolote, kwa sababu sisi kwenye ulimwengu wa roho tuna mavazi meupe, tunavikwa vazi jeupe. Kwa hiyo wakikagua, wakikuta doa, wanapitia kwenye kitabu chao. Huyu duniani alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa fulani bin fulani bin fulani. Kagueni kwenye kitabu. Wakikagua wanakuta jina lako, wanasema ana doa hapa, tuangalizieni hili doa limesababishwa na nini? Wanatafuta, wanasema hilo doa limesababishwa na masengenyo. Yale mapepo yanakufunulia Biblia, yanasema soma hapa paliandikwaje. Pameandikwa usisengenye, pameandikwa usisengenye. We mwenyewe unavutwa, unaanza kuongozwa kwenda njia ya giza, ambako huko ndani yatasikika tu mageti yanafungwa na hautaweza kutoka tena. Niombe hapo ulipo uweze kusimama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Hitaji letu kubwa ni kumsihi Bwana atupe neema ya kumwelewa, lakini pia atupe neema ya kufahamu. Biblia inasema macho yenu ya rohoni yatiwe nuru ili muweze kujua jinsi ukuu wa Mungu ulivyo kwenye maisha yenu. Kwa ni wakati wa kumsihi Bwana ili unapopita kwenye changamoto, kwenye jaribu na mapito yoyote, usiwe mtu wa kukata tamaa. Badala yake uwe ni mtu ambaye unajiamini na kuamini kwamba utashinda na kutoka kwenye hilo eneo ulipo. Basi niombe ufunike macho yako. Sema, e Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani nasogea mbele zako Bwana. Nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako, nahitaji nguvu yako kwa jina la Yesu. E Bwana, nipe neema ya kukujua, ya kukufahamu, ya kukuelewa, ili nisitikiswe na adui kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, nipe nguvu. E Bwana, nipe uwezo. E Bwana, nipe mamlaka kwa jina la Yesu. Niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana, macho yangu ya rohoni yatiwe nuru, yatiwe nuru, nikufahamu wewe kwa jina la Yesu uliye Mungu wa kweli na wa pekee, katika jina la Yesu. Paza sauti yako mbele za Bwana, umsihi Mungu akupe neema ya kumfahamu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tumejifunza neno lako Mungu. Kama uko hapa unahisi kuna mapito unapita nataka kukulemea, pita mbele tukuombee. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, neema yako Bwana ya kipekee iwe upande wetu. Nguvu yako Yesu itufunike na kutusaidia. Kama unahisi kuna mapito yanataka kulemea maisha yako, kama unahisi kuna dhiki zinataka kulemea maisha yako, shetani anataka kuvute nyuma, unataka kuhisi kukata tamaa, kimbia mbele tukuombee. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, utukufu wako e Bwana, uweza wako e Bwana, nguvu yako e Bwana ishuke na kuwa upande wetu, ishuke na kuwa upande wetu kwa jina la Yesu Kristo. Mchungaji, niombe tuwaombee hawa kwa jina la Yesu Kristo. Weza wako e Bwana, mamlaka yako e Bwana itufunike na kutusaidia. Achilia neema, achilia nuru kwenye macho yetu ya rohoni, kwenye macho yetu ya rohoni, ili Bwana tuufahamu ukuu wako, ili Bwana tuufahamu uweza wako kwa jina la Yesu. Niombe tukaribia hapa madhabahuni ili nikuwekee mkono. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, achilia neema e Bwana kwenye maisha yetu, achilia nguvu ya ushindi, achilia nguvu ya kusonga mbele tena, achilia nguvu ya kusimama tena, achilia nguvu ya kushinda tena, achilia nguvu ya kukutazama we Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, neema yako imfunike mwanao, imwezeshe e Bwana, imsaidie e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa roho zote za kukatisha tamaa, roho za kuvuta nyuma, kwa jina la Yesu ninakataa, kwa jina la Yesu ninakataa. Achilia neema Bwana kwenye maisha yake, achilia neema Bwana kwenye maisha yake, achilia neema Bwana kwenye njia zake, achilia neema Bwana kwenye safari yake.
Nazareti, uliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Asante kwa kuwa baba huyu naye ulimfia, na kwa kupigwa kwako Bwana Yesu kwa uzima yeye amepona. Kwa jina lako la thamani lenye nguvu na uwezo, na iachilia mamlaka yako ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninayo amri juu ya kila ugonjwa na udhaifu. Ewe udhaifu, kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa, nina mamlaka juu yako. Ewe kifua, ewe kikohozi usiyepona, nayo mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kazi yoyote iliyofanywa ulimwengu wa roho, kazi yoyote iliyotendeka ulimwengu wa roho, mamlaka za kuzimu zilizofanyika ulimwengu wa roho, ninayo mamlaka ya nguvu ya kiti cha enzi cha mwana kondoo aliye hai. Ewe udhaifu, ninaitumia mamlaka ya Yesu Kristo na kuyeyusha ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo, na kuyeyusha ndani yake kwa nguvu ya moto mkali uteketeza, na iachilia nguvu katika damu yake, na iachilia nguvu katika mithili ya ufalme wa Mungu na nguvu zake, ufalme wa Mungu na uwezo wake.
Na sisi Biblia inasema kwamba tukiwa ndani yake tunafanyika kiumbe kipya, ya kale yanapita. Maana yake masumbufu ya magonjwa, maana yake dhiki na tabu, mawazo yote ya ufalme wa giza tuliokuwa tukiutumikia yanaondoka, na nguvu yake ni neno la Mungu linapokaa ndani yake. Hebu simama tena, nyosha mkono wako juu, hebu sema, kwa damu ya Yesu Kristo nimelipokea neno lako Mungu, ambalo ni ufalme, tena ufalme wenye nguvu, ufalme unaotetemesha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, chochote kilicho kinyume, e Bwana, juu ya maisha yangu, na umelituma neno lako kwa ajili ya kuniponya, nalituma neno lako e Mungu juu ya kila eneo la maisha yangu. Neno lako liwe kama upanga, neno lako liwe kama nyundo, neno lako liwe kama moto, kwa nguvu ya jina la Yesu. Palipo udhaifu wa kila aina, udhaifu wa mwili, udhaifu wa fahamu zangu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Bwana nasimama kama mrithi wa nguvu za Mungu, nasimama kama mrithi wa damu ya Yesu Kristo, nasimama kama mrithi wa mamlaka ya kimbingu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila eneo la udhaifu juu ya maisha yangu unaotokana na wanadamu, unaotokana na mamlaka za giza, ulio kwenye fikra yangu, ulio kwenye fahamu na akili zangu, ulio kwenye macho yangu, ulio katika kila eneo la maisha yangu, nasimama kama mwana wa Mungu kwa nguvu ya jina la Yesu. Imeandikwa, mtapokea ufalme, ufalme wenye nguvu usiotetemeshwa. Kila wazo linalonitetemesha, maneno ya wanadamu, hali ya udhaifu wa mwili inayonitetemesha, hali ya magonjwa inayonitetemesha, dhambi yoyote inayonishinda na kunitetemesha, inayonitenga na mamlaka ya kimungu, nachukua mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo, sawasawa na nilivyopokea neno la Bwana ya kwamba neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni upanga, na utumia upanga kuyafyeka mawazo mabaya, hali ya udhaifu ndani ya mwili wangu, mapepo yanayonisonga, yanayonijia kwa asili, kwa njia yoyote. Hebu chukua mamlaka sasa kama mwana wa Mungu. Haitoshi kanisa la Mungu kutembea katika udhaifu na uzembe. Tunahitaji kupokea mamlaka ya kifalme kama mitume walivyotembea. Biblia inasema kwamba wakapiga kelele, wakasema hao waliopindua ulimwengu wamekuja huko nako. Mapepo na mashetani lazima yatetemeke mbele ya wana wa Mungu. Magonjwa lazima yaondoke mbele ya wana wa Mungu. Hali ya udhaifu na uzembe, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kama mwana wako, nasimama kama mtumishi wako, nasimama kama mtoto wako, tena mtoto wako uliyemzaa, e Bwana, kwa damu yako ya thamani. Kwa maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa jina la Yesu Kristo, kila eneo la udhaifu kwenye maisha yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye familia na ndoa, katika uchumi wangu, katika kila eneo, nasimama kama mwenye mamlaka ya kimbingu kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, tumeupokea ufalme wenye nguvu, ufalme unaotetemesha. Hivyo kwa damu ya Yesu, chochote kilichosimama kutetemesha maisha yangu, ndoa yangu, afya yangu, uzao wangu, huduma yangu, kazi yangu, naichukua mamlaka itetemesha. Hivyo natetemesha ulimwengu wa roho na kuamuru vianguke vyote, na kuamuru viteketee vyote, na kuamuru viteketee vyote. Hebu angusha kila hali ambayo imesimama kukutetemesha wewe. Rabo saika raba koria raba shanda riba guka shika ripoko saika raba geria rabo saika riba gete liko saka riba guka shaka. Ni saa yako ya kutetemesha wachawi ambao wanausonga songa uzao wako, wanaisonga songa afya yako, wanasonga songa ndoa yako, wanasonga songa shughuli yako, wanasonga songa imani yako, wanasonga songa kipawa chako kupitia ndugu wa karibu, kupitia wanadamu, kupitia viumbe vya rohoni usivyoviona kwa macho. Rabo shaika riba koria rindo riba koria ndaraba saka. Nasimama kama mrithi wa mbingu, kama mwana wa Mungu niliyezaliwa kwa roho, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kilichofanya kutetemesha nafsi yangu, kutetemesha utumishi wangu, kutetemesha afya yangu, kutetemesha watoto wangu, kutetemesha shughuli yangu, kutetemesha kazi yangu, ribo shaika raba kuka shaka rapoko seketeli bakuta, kilichosimama kama kiambazo mbele ya huduma yangu, ninao ufalme wenye nguvu, ninayo mamlaka yenye nguvu ambayo kwa hiyo dunia imekuwako, kwa hiyo viumbe vyote Yenu kuyeyuka, ni saa yenu kuharibika, ni saa yenu kubomoka. Hali ya uchumi inayotetemesha utumishi wangu, inayotetemesha familia yangu, kwa damu ya Yesu. Rabosaika ribakuta rinda rababoseketerebagoria ropokosaika rabagokashika yapakatarenda. Nakwambia mtumishi wa Mungu, hata ungeombewa mara elfu na elfu, usipojitambua na kusimama wewe kama wewe, rabosheteribakokashaka rikorama kokashaka, ufalme wa giza unacheka tu, unasema ameombewa, lakini tutakutana nyumbani, tutakutana barabarani, tutakutana kesho. Lazima ufike mahali wewe kwa nafsi yako ukipita popote, mamlaka za giza zinakwisha, mamlaka za giza zinatetemeka, mamlaka za giza zinayumba. Rapokoseketerebo rikorama kukashanda ribakuta riapakatarianda rabogete rikoroboshaikarabakuka. Sikia enyi falme za giza mliozoea, hii ni saa na majira ya kutetemesha falme zenu za kiganga, za mizimu, za uchawi, za ushirikina, katika eneo ninaloishi, barabarani ninapopita, katika eneo la kazi, iwe mmetoka kwenye shina la ukoo, kwenye shina la familia, kwenye mtaa, raboseke ribakoria rikoranda ribakoria rapakateke ribakuta rikosikarabagecherebo shanda karabasaka. Nguvu za kuzimu mnaotetemesha ndoa za watu wa Mungu, za watakatifu, uzao wao na familia yao, uchumi na afya za miili yao, rapakoseketerebo. Hao wajumbe mliowakusanya toka kuzimu, wanaodhoofisha imani za watakatifu, imani za wateule, utumishi wa wateule, wanaonyonya nguvu kwa maneno yao, kwa damu ya Yesu Kristo, wananyonya kwa magonjwa yao, kwa vita ya mawakala mliotumwa kwenye mitaa, mliotumwa kwenye ukoo, mliotumwa kwenye familia, mliotumwa kwenye mitaa. Rapakoseriandaraba rikokoriba koriandarabasika rikorababosekete. Ndani yangu na kaa ufalme wenye nguvu, ufalme utetemeshao misingi ya giza, misingi ya kichawi, misingi ya kishirikina, misingi ya majini, misingi ya mapepo, misingi ya kifrimasoni inapinduliwa damu kwa damu ya Yesu, inapinduliwa kwa damu ya Yesu, inapinduliwa kwa damu ya Yesu. Rapakorobo shaikaraba rinda rabakokaseketerebo. Yesu Kristo wa Nazareti aliyepokea ufalme wa kimbingu, wakati alipokuwa akipita, hapana aliyemgusa, hapana aliyemgusa. Watu waliokuwa wamepanga njama za kumwangamiza, kumtupa katika kilima, walikutana na hofu ya Mungu, walishikwa na hofu ya Mungu, hapana aliyejaribu kumgusa. Waliokuwa wameketi kwenye kikao cha hukumu juu ya maisha yake, juu ya afya yake, juu ya uhai wake, hawakuweza kumkamata, hawakuweza kumshika kabla ya wakati wake. Naipokea ile nguvu na uwezo ndani ya Kristo Yesu, naipokea ile mamlaka, napokea silaha, napokea ule utisho, napita kwenye mtaa wangu, napita kwenye familia, napita kwenye kijiji, napita kila mahali, napopanda kwenye gari, napopanda kwenye gari, rabashanda ribagorianda rabasaka. Kanisa jivike mamlaka, kanisa jivike